Rahmani Rahim. Alhamdulillah wala na'budu siwa Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabaahum biihsanin ila yaumidini, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumerejea tena kutoa taarifa katika ofisi adhim, ofisi ya Mheshimiwa Almuadham Sahibu Almaqam Mufti Daulati Tanzania kuhusu mfuko wetu wa maendeleo. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutuwafikia kufikia awamu ya sita, awamu ya sita mfululizo bila kukosa hata awamu moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa lam yashkuri llaha man lam yashkuri nnas, hajamshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye kwanza hajawashukuru watu ambao yeye anaamiliana nao, ambao yeye anachukuana nao. Na kama alivyosema Mtume tena sallallahu alaihi wasallama, tengeneza yaliyoko kati yako wewe na binadamu wenzako, yaliyobakia basi ni ya wewe na Mwenyezi Mungu, umwachie Mungu. Kwa hiyo shukurani zetu za dhati kabisa, kwanza tunawashukuru waumini ambao walioko katika misikiti mbalimbali mbali, ambako huko ndiko kuna maimamu wetu, kuna viongozi wetu, ambapo wanamwakilisha shekhe wa kata, wanamwakilisha shekhe wa wilaya, wanamwakilisha shekhe wa mkoa. Lakini huko katika ofisi zao ndiko kuna ofisi ya Mheshimiwa Mufti ambayo inaanzia katika imamu ofisi yake, katika shekhe wa kata ofisi yake, katika ofisi ya shekhe wa wilaya ofisi yake, ofisi ya shekhe wa mkoa ofisi yake. Zote hizi ni ofisi za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mufti Abubakar ibn Zuberi Mbwana. Kwa hiyo tunawashukuru waumini wanaokaa katika maeneo hayo kwa kuendelea kuwaamini maimamu zao, kwa kuendelea kukaa vyema na maimamu zao, kwa kuendelea kufanya mambo ya khairati chungu nzima kupitia kwa maimamu zao. Lakini pia tunawashukuru mashekhe wa kata, lakini tunawashukuru waumini wote wanaokaa katika kata, lakini tunashukuru mashekhe wote wa wilaya na wilaya zao kwa kuendelea kuutunisha mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya haja mbalimbali za watu ambao waliokatikiwa, wenye kuwa na uhitaji Na kama tulivyosema kuwa sisi jambo hili limeingia katika damu zetu, ni jambo ambalo kitakachokututenganisha sisi jambo hili tuliache, basi ni mauti. Lakini bila mauti tukawa tuko hai, basi mfuko huu tutausemea, mfuko huu tutauzungumza, mfuko huu tutaendelea kuutunisha mpaka mwisho wa hai zetu. Kwa hiyo nakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Na hivi sasa tumeingia awamu ya sita. Natoa taarifa rasmi kwamba Mheshimiwa Mufti, mfuko huu kwa awamu ya sita tumeukamilisha kwa wale wote ambao wanaotoa michango kwa ajili ya mfuko huu. Tunakuomba ewe Mheshimiwa Mufti, kwa heshima kubwa na daraja ambayo sisi uliotupa, mfuko huu tunatamka rasmi kwamba umekamilika kwa awamu hii ya sita, na tunaomba mfuko huu, ewe Mheshimiwa Mufti, utukubalie na utupokelee mfuko wetu. Baada ya kusema hayo, basi tushikamane chini ya viongozi wetu, tuheshimiane chini ya viongozi wetu, tuwapongeze sana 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 viongozi wetu wote wa juu kwa kazi nzuri ambazo hizi wanazotufanyia. Wabillahi tawfik.